Subtopic kwamba tuzungumzie kanisa la mahali. Nataka tuangalie kanisa la mahali. Andika kama subtopic. Topic yetu kuu ni au mada yetu kuu tunazungumzia muamini na utoaji, lakini tunataka tuzungumzie kipengele ambacho kinasema kwamba kanisa la mahali, kile kipengele cha kinachozungumzia kanisa la mahali. Na tuelewe kwamba muamini lazima ajitambue ndani ya Kristo. Haleluya. Kila muamini lazima ajitambue ndani ya nani? Ya Kristo. Muamini yeyote ambaye anajitambua nje ya Kristo ataona vitu vya ajabu. Haleluya. Mmeandika topic. Muamini na utoaji. Alafu tunazungumzia kipengele cha kanisa la mahali. Haleluya. Unajua kuna kanisa na kuna kanisa la mahali. Haleluya. Na huko mwanzo nafikiri tulipoanza tulizungumzia habari za muamini. Haleluya. Tukaona muamini ni nani, mtu ambaye ameamini nini. So kila muamini anafaa ajitambue, ajitazame katika Kristo Yesu. So pia vile vile muamini anafaa muone muamini mwenzake katika Kristo. Haleluya. Usimuone mwenzako nje ya Kristo. Ukimuona nje ya Kristo siku zote utaona na mapungufu. Haleluya. Na hata wakati mwingine tunafika mahali tunapojitazama nje ya Kristo tunaona tuna mapungufu, tunakata tamaa ya maisha. Haleluya. Lakini ukijiona katika Kristo unaona nguvu. Haleluya. So kanisa la mahali ni muhimu sana katika maisha ya muamini. Kanisa la mahali ni muhimu sana katika maisha ya muamini. Kanisa la mahali ni muhimu sana katika maisha ya muamini. Unajua watu wengine wanaepa kanisa la mahali. Mtu anasema anaweza bila kanisa la mahali. Huwezi faulu. Ukiokoka alafu useme Roho ni mwalimu wako, wewe umefaili mtihani. Kanisa la mahali ni muhimu sana katika maisha ya muamini. Mtu akiokoka papo anahitaji kujiunga na kanisa la mahali. Maana unaweza hubiriwa njiani na ukaamini Injili. Unahitaji uongozwe kwenda katika kanisa la mahali. Haleluya. Uwe na familia. So kuna kanisa na kuna kanisa la mahali. Haleluya. Kuna kanisa na kuna kanisa la mahali. Hebu tuangalie Mathayo 16, 18 na 20 na mpaka na hiyo 21. Ndaharakisha tu kwa ajili ya nisikufinya sana, naona watu wamechoka kweli. 16 ya Mathayo, kwanza soma 18. Alafu utasoma na 21.
Mathayo 16 mstari wa 18. Oh, samahani. Anasema hivi. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Watu wakisoma hapo wanasema Petro ndio nini? Mwamba. Ukiona tu Petro ndio mwamba unakuwa umefail tayari. Haleluya.
Amen.
Hey, maandiko kweli yana kasi. 21.
21 anasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu.
So kwenye muktadha inamaanisha chenye amezungumzia huku nyuma kuna mambo anazungumzia hapa mbele. Ona hapa mbele,
Anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Kupata So which means story ya Yesu alikuwa anazungumzia mauti yake. Haleluya. Kufa, kusikwa na kufuka siku ya tatu. Nikisikia siku zote mtu akikusa tu mauti ya Kristo, kufa, kusikwa na kufuka siku ya tatu. Oh, nasikia raha sana. Haleluya. Maana hapo ndio kuna injili. So hapa anaposema hivi, anaposema kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hapo hasungumzi kanisa la mahali. Haleluya. Ndio nimesema kuna kanisa la mahali inaitwa local church, na kuna kanisa la mahali na kanisa. So hapa asungumzi kanisa la mahali, asungumzi local church. Kanisa hapa kwenye kwa Kigiriki, ukiangalia neno kanisa hapa kwa lugha ya Kigiriki ni neno eklesia, ni neno eklesia, E K L E S I A. E,
Double C.
eh?
Double C.
Nimesema E K L E S I A.
Hapa kwa double C.
Hebu confirm.
C for cat.
Sipo cut.
C for cat.
Aha, ni Mathayo. Tuangalia kwa Kigiriki hilo neno vizuri, uliandike vizuri eh? 16 ni 18 eh?
18.
Aha.
Double K.
So niko sawa.
Double K.
Yes, niko sawa. Ni E K L E S I A. Eklesia. Nirudia dada.
Anza sentence
Nimesema hivi, tumesema kwamba neno kanisa kwenye tumesoma Matthew chapter 16 verse 18. Kuna neno kanisa pale, si ni kweli? Hapo si kanisa la mahali. Anazungumzia neno hilo kanisa pale kwa Kigiriki ni neno eklesia. Eklesia ni E K L E S I A kwa Kigiriki neno hilo. Manake anazungumzia walioitwa. Anazungumzia walioitwa. Anazungumzia walioitwa. Yaani ni set. Ni set ya kitu fulani. Ni set ya watu fulani. Ni set ya watu fulani ambao wameitwa kwa kusudi maalum. Narudia neno, aha, wacha nirudi pale, wacha nirudi pale. Anasema kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hazungumzii kanisa kama kanisa la mahali, hazungumzii local church. Neno ukitaka kujua hazungumzii local church. Ukiangalia kwenye Kigiriki utakuta ni neno hilo ni eklesia, anazungumzia walioitwa. Haleluya, walioitwa. Yaani ni set ya watu ambao wameitwa kwa kusudi maalum. So hazungumzii kanisa moja, anazungumzia ni watu wengi, ni set ya watu wengi, ni set ya watu wengi ambao wameitwa kwa kusudi maalum. Mfano kama bunge la Kenya. Haleluya. Unaelewa wakati uchaguzi unafanywa, wabunge wanachaguliwa na kuna mambo huwa inafanywa kule. Haleluya. Kuna vitu lazima vipitishwe bungeni ndio viwekwe wazi. Sinakuanga hivyo. So unakuta bunge ni aina ya watu ambao wametengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Si bajeti inaundiwa wapi? Bungeni, si kweli? So bunge likivunjwa, so hakuna budget. Si ni kweli? So ni aina ya watu ambao wametengwa kwa kusudi maalum. Haleluya. So kanisa hapa ni watu waliotengwa kwa kusudi maalum. So anasema kitu kwamba anasema kwamba na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu. Kwa Kizungu ni neno gani ametumia?
Kizungu anatumia and the gates.
Hell. Hallelujah. Hell. Hell, malango ya kuzimu. He. So he. So hapa ni mahali pa watu. Hapa anazungumzia mahali pa watu. Anazungumzia mahali pa watu. Anapozungumzia hell ama malango ya kuzimu, anazungumzia mahali pa watu. Mahali pa watu. So Yesu alikuwa anaongelea ufufuo wake. Alikuwa anaongelea ufufuo wake.
Mahali pa watu. Ni mahali pa watu.
Ni watu ama wafu?
Ni mahali pa watu ambao, kwani wafu si watu? Ni mahali pa watu. Tunaendelea mbele utaona picha. Haleluya.
Hii mahali pa watu.
Yaani ona, nasema hivi, anasema wala malango ya kuzimu. Malango ya kuzimu. So ni mahala watu wako, ni mahala ambapo ni heri ambapo watu wanakaa. Yaani si kitu kingine, ni mahali ambapo watu wanakaa. So tuseme hivi, Yesu anapozungumza mambo haya, maanake alikuwa anazungumzia kuhusu ufufuo wake. Haleluya. Andika, tutaona mbele, utaona mbele kile nitasema. Alikuwa anazungumzia ufufuo wake. Maana anasema malango ya kuzimu haitalishinda. Malango ya kuzimu haitalishinda. Sasa anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Haleluya. John chapter 2, 19, 21 na 22. Twende pale. Kama unaandika utakuwa mbio kidogo.
John chapter 2
19.
verse 19. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha.
Alafu tunaona hapa anazungumzia kuhusu kulivunja hekalu na siku tatu atafanya nini?
Nitalisimamisha.
Ukisikia siku tatu manake Yesu alikaa kaburini siku ngapi?
Tatu.
Tatu, akafufuka. So anazungumzia kuhusu mauti yake. 21.
21. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake.
Alikuwa ananena hekalu,
Mwili wake. Habari za hekalu la Mungu.
habari za hekalu la mwili wake. Hiyo ni 21. 22.
22. Basi alipofufuka katika wafu,
Alipofufuka katika wafu.
wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na lile neno alilolinena Yesu.
So Yesu alipokuwa anazungumzia kuhusu kulivunja hekalu, walifunja hekalu atalijenga kwa siku tatu. Hakuwa anazungumzia hekalu lililokuwa Yerusalemu. Haleluya. Alikuwa anazungumzia hekalu, anazungumzia hapa kuhusu habari za mwili wake. Haleluya. Habari za mwili wake. So malango ya kuzimu maana yake alikuwa anamaanisha hatakapokuwa anafufuka. Narudia, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu maana yake alikuwa anamaanisha atakapokuwa anafufuka, mauti haitamshinda wala kumzuilia kutoka katika wafu. Narudia, malango ya kuzimu maana yake alikuwa anamaanisha atakapokuwa anafufuka, mauti haitamshinda wala kumzuilia kutoka katika wafu. Si kama mtu ameandika mahali. Malango ya kuzimu maana yake alikuwa anamaanisha atakapokuwa anafufuka, mauti haitamshinda wala kumzuilia kutoka katika wafu. Haleluya. So hicho ndio amesema kwenye Matthew chapter 16 verse 18. Haleluya. Anaposema nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu haitalishinda. So alikuwa anamaanisha nitakapokuwa nikifufuka, malango ya kuzimu, mauti haitanishinda. Haleluya. Mauti haitanishinda, haitanizuilia kutoka katika wafu. Maana tunajua kama Yesu hajafufuka basi hakuna imani. Haleluya. Hakuna ondoleo la dhambi. So Yesu aliposema juu ya mwamba huu, turudi pale. Oh. Turudi kwenye Matthew chapter 16 verse 18. Turudi hapo. Verse 18. Anasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Yesu aliposema juu ya mwamba huu, hakuwa anamaanisha Petro. Haleluya. Hakuwa anamaanisha Petro. Hakuwa anamaanisha Petro. Hakuwa anamaanisha Petro. So Petro alisema ufunuo. Haleluya. Maana Yesu alikuwa ameuliza watu wananena mimi ni nani, na akaacha kwa akauliza na nyinyi mnanena mimi ni nani? Haleluya. So Petro alisemaje?
Ndiwe mwana wa Mungu.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo. Verse 16. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. So hakupata ufunuo kupitia milango tano ya ufahamu, bali alipata ufunuo kutoka kwa Baba. Haleluya.
Alipata ufunuo kutoka kwa Baba. So Petro alipata revelation, alipata ufunuo, alifunuliwa na Baba. Haleluya. Petro alifunuliwa na Baba. Sasa Yesu anasema atajenga kanisa juu ya kile Petro amekifunua. Haleluya. Yesu anamaanisha kwamba atajenga kanisa juu ya kile Petro amefunua. Atajenga kanisa juu ya kile Petro amefunua. So kanisa lilikuwa linajengwa juu ya Petro, bali kanisa lilikuwa linajengwa juu ya kile Petro amefunua. Haleluya. Kile Petro amefunua, yani juu ya ufunuo. So kanisa la Kristo limejengwa juu ya ufunuo. Haleluya. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya ufunuo. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya ufunuo. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya ufunuo. So msingi hapa ni ufunuo kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Msingi hapa ni ufunuo kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Petro alisema jambo hilo kupitia uwezo ama kupitia kufunuliwa na Roho. Haleluya. So msingi hapa ni ufunuo kwamba Kristo ndiyo mwana wa Mungu aliye hai. So ndani ya siku tatu alimaanisha atalijenga kanisa lake. Ndani ya siku tatu Yesu alimaanisha atalijenga kanisa lake, mauti yake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake. Narudia, ndani ya siku tatu alimaanisha atalijenga kanisa lake, mauti yake, kuzikwa kwake na kufufuka siku ya tatu. Hapo ndio Yesu alijenga kanisa lake. Haleluya. Utaandika kwa haraka kidogo, sitaki nichukue muda wako mrefu. So ndani ya siku tatu alimaanisha atalijenga kanisa lake. So alijengaje kanisa lake? Kutokana kwa mauti yake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake siku ya tatu. Haleluya. Siku ya tatu. So kanisa lilijengwa katika ufufuo wake. Kanisa la Yesu lilijengwa wakati gani? Katika ufufuo wake. Haleluya. Haleluya. Wewe umesaliwa kutokea wapi? Ufufuo wa Kristo uko wapi? Usiseme kwa sauti, kwani una shaka? Wewe ulijengwa kutokea wapi? Ulisaliwa kutokea wapi? Na ufufuo wa Kristo uko wapi? Uko ndani yako. Haleluya. Sasa tunasema kwamba kanisa lilijengwa katika ufufuo wa nani? Ufufuo wa Yesu Kristo. Siku ngapi? Siku tatu. Haleluya. Waefeso 1:20 mpaka 23. Tukimbie pale. Tukimbie kwenye kitabu cha Waefeso. Tukimbie kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso 1:20 mpaka 23. Kuna maneno mazuri hapo. Kuna mambo mazuri.
1:20 anasema hivi: aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Yeah. Na mamlaka na nguvu. Wow.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake,
Yeah, so anapozungumzia miguu ni lugha ya picha kuongelea kanisa.
ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yote.
Haleluya. So kanisa ndio mwili wa nani? Ndio mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa Kristo. So tunasema nini? Kanisa na Kristo wana utambulisho mmoja. Kanisa na Kristo wana utambulisho mmoja. Kanisa na Kristo wana nini? Utambulisho mmoja. Kristo ni kichwa na kanisa ni mwili wake. Haleluya. Haleluya. Kanisa la Kristo. Kanisa na Kristo wana nini? Utambulisho mmoja. So Kristo ni kichwa na kanisa mwili wake. Kichwa hakiwezi kuwa na utambulisho tofauti na mwili utambulisho tofauti. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ni wamama tu ambao huwa wanatushangaza huku duniani wakati wanajibleach, wanajipaka, unakuta wamepaka huku usoni weupe, lakini ukiangalia huku kwa miguu huku black.
nyeusi nyeusi, vitole zinakaa nyeusi nyeusi, yani anakaa ni kama mtu tofauti. Lakini kichwa na mwili vina utambulisho mmoja. Haleluya. So kama Kristo ni kichwa, mwamini au kanisa ni mwili wake, ina maana kwamba tuna utambulisho mmoja.
Moja.
Haleluya.
Amen.
Tuna utambulisho mmoja. Tuna utambulisho mmoja. So mwamini anaingia katika utambulisho mmoja na Kristo katika mauti yake na kufufuka kwake. Mwamini anaingia katika utambulisho mmoja na Kristo katika mauti yake na kufufuka kwake. Mwamini anaingia katika utambulisho mmoja na Kristo katika mauti yake na kufufuka kwake, na kufufuka kwake, na kufufuka kwake, na kufufuka kwake, na kufufuka kwake. So ni siku gani tuliingia katika utambulisho mmoja na Kristo? Ni katika mauti ya Kristo pamoja na kufufuka kwake. Haleluya. Haleluya. Hivyo hiyo ndio siku tuliingia katika utambulisho mmoja. Tuna share one identity. Na hii identity hatuwezi tukapoteza. Wacha vile mtu anakuambia ati muamini anaweza poteza utambulisho wake. Never, huwezi. Haleluya. Waefeso 2:5 na 6. Waefeso 2:5 na 6. Kitabu cha Waefeso 2:5 na 6. Ephesians chapter 2, Ephesians chapter 2 verse 5 verse mpaka verse 6. Ephesians chapter 2 verse 5 to 6. Anasemaje? Anasema hivi, kama umefungua nitasoma. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Haleluya. So anasema verse 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Katika Kristo Yesu. So pamoja na Kristo, mwamini ameketishwa pamoja na nani?
Kristo.
Narudia watu wa Mungu. Oh, tuangalie hapa mbele. Mwamini ameketishwa pamoja na nani? Mwamini ameketishwa pamoja na nani? Mwamini ameketishwa pamoja na nani? Mwamini ana utambulisho pamoja na nani?
Kristo.
Kristo akiwa ni kichwa na wewe ukiwa ni nani?
Mwili
Nina swali. Alikoketi Kristo, mwamini ako wapi?
hapo
Wameunganika, wamekuwa kitu.
kimoja.
Ukimpika mwamini unampika nani?
Kristo.
Ukimchawi mwamini unamchawi nani?
Kristo.
Kristo unaweza ukamchawi.
Bwana.
Sasa mwamini hawezi akafanya nini?
Akachawi
Sasa hakuna uchawi juu ya nani?
ya mwamini.
Haleluya. So ukisikia mtu anakuambia kwamba kuna mtu kakuroka, mwambie hakuna ukanga wala uchawi juu yangu. Haleluya. Kwa sababu aliko Kristo hapo ndipo nami nimeketi.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio wakati watu wanakutisha, hati watu wamekusema maneno ndio sababu maisha yakai sawa. Wanaposema maneno, anayesemwa ni Kristo. Haleluya. Maana tuko pamoja na Kristo. So maneno yale yanakosa nguvu, baraka za Kristo zinakuwa zina nguvu kuliko maneno ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Alichosema Kristo katika maisha yangu kinakuwa kimemeza kila ambacho kinatoka kwa wanadamu. Sasa nasimama na neno moja linasema kwamba hali ya ndani yangu ni mkuu kuliko hali wapi? Hali ya nje. Haleluya. So sitaogopa kwa sababu hali ya ndani yangu ni zaidi. Haleluya.
Amen.
Sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya.
Oh.
Kanisa ni zaidi ya washindi. Hebu sikia, kama kuna mahali ambapo kuna nguvu za Mungu zimewekwa, kama kuna mtu duniani aliye na nguvu kuliko chochote kile, ni mtu ambaye yuko ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Mtu aliye ndani ya Kristo hana nguvu zaidi. Una nguvu za kuombea wagonjwa wapone, una nguvu za kusema maneno yatendeke. Haleluya.
Amen.
Hey. Haya ni mambo mazuri kabisa, eh? Wakolosai 1:18. Wakolosai 1:18. Naharakisha tu kwa sababu ya muda. Kwa sababu ya muda. So utaniwia radhi.
Wakolosai 1:18.
Uwe, ehe.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Naye ndiye kichwa cha mwili.
yaani cha kanisa.
Yesu ni kichwa cha nani? Cha kanisa. Ehe.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Ehe. Ehe. So nani aliyokuwa kwanza kufufuka ni Kristo. Haleluya.
So sisi tumetokana na Kristo. Alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Haleluya. Yesu alizaliwa mara ya pili. Alipozaliwa mara ya pili, sisi tulioamini Injili tumezaliwa mara ya pili pamoja naye. Yeye anakuwa ni mzaliwa wa kwanza kutoka katika wafu. Haleluya. Sisi sio wazaliwa wa pili, tunatokana tu na yeye. Haleluya. Inaitwa prototype. Yaani tumechukua utambulisho kama yeye. Kama Kristo alivyo ndivyo nami nilivyo. Haleluya. Wakati mwingine huwa naringa kabisa kwa sababu kama baba yangu alivyo hivyo ndivyo na mimi nilivyo. Haleluya. Nahitaji kujipiga kifua wakati mwingine naringa kabisa kwa sababu nafanana na baba kabisa. Haleluya. Nafanana na baba, nafanana na baba yangu kabisa. Nafanana na baba yangu kabisa. Haleluya. Baba akisema ndio, najua kuna mtu atasema no. Haleluya. Yaani baba amesema hakuna atakaye nihesabia makosa, hakuna atakaye nihesabia dhambi, kwa sababu yeye hawezi akanihesabia dhambi. Haleluya. Yaani anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Bwana? Haleluya. Kama ni yeye aliyewahesabia haki bure pasipo matendo yao, pasipo mwenendo wao, kama ni yeye aliyewahesabia haki bure, nani atakayesimama akawazuia? Haleluya. Manake hata ibilisi hawezi akasema chochote, hata ibilisi hawezi akakushitaki. Haleluya. Kwa sababu ndani ya Kristo amenihesabia haki milele, amenihesabia haki, ameniprove kwamba nimekamilika katika yeye. Haleluya.
Amen.
Tuko proved.
Amen.
Yaani kuna tick.
Hakuna wa kutuhukumu.
Hakuna wa kutuhukumu. Haleluya. Yesu ndiye Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Yesu ndiye Bwana.
Haleluya.
Haleluya. Yesu ndiye Bwana. Amen, amen. So kanisa linasaliwa katika ufufuo wa nani?
Watu.
Ufufuo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
So wakati unaongelea kanisa, manake unaongelea utu wa Kristo. Wakati unaongelea kanisa, unakuwa unaongelea utu wa Kristo. Unakuwa unaongelea utu wa Kristo. Huwezi ongelea kanisa ukamwacha Kristo. Huwezi ongelea Kristo ukaliacha kanisa lake. Alipo Kristo, hapo ndipo kanisa limeketi. Oh, tumeunganishwa, tuko kwenye kusanyiko moja. Mahali tulipo Kristo yuko hapa katikati yetu pamoja na katika mioyo yetu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So, wakati unaongelea kanisa, unaongelea nini? Utu wa Kristo na vile ambavyo waamini wana utambulisho mmoja naye. Wakati unaongelea kanisa, unaongelea utu wa Kristo na vile ambavyo waamini wana utambulisho pamoja naye. Haleluya. Yeah. Yeah. Wakati mwingine unamsoma Kristo, unaona vile Kristo alivyo na nguvu, unasema hizo nguvu hata, yani hivyo ndivyo na mimi nilivyo. Haleluya. Ameinvest nguvu zote ndani yako. Nina uwezo. Waefeso 4:4, Waefeso 4:4. Kitabu ni Waefeso, kitabu ni Waefeso. Hii Waefeso tumesomewa na mgeni wetu kuhusu Waefeso hapa. Na Waefeso mwenyewe amekuwa ni mtamu aje.
Waefeso 4:4,
Mambo ya ajabu sana.
mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kanisa ni jamii ya mwili mmoja. Kanisa ni jamii ya nini?
Ya mwili
Anasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. So tunasema nini? Kanisa. Aha, kanisa ni jamii ya mwili mmoja.
mmoja.
Haijalishi unasali wapi, mradi unamwamini Kristo.
Kristo.
Haleluya. Wakati mwingine usipikange watu wengine wa kanisa lingine. Kuna wanasema hizi dini, kuna watu kabisa wakumo ndani wameokoka. Haleluya. Hata kama yuko huko kwenye dini, tukirudi kwenye mwili, tuko mwili mmoja na yeye. Haleluya. Yeye tu ndiye akakosea mahali pa kujifunza vyema. Haleluya. Hakuchakua vizuri. Unajua unaweza ukakuwa umeokoka vizuri, lakini ukachakua shule ambayo inafundisha kuhusu shetani, shule ambayo inafundisha dhambi. Nasema nini ndugu?
Mfano, kwa hiyo tunasema huwezi hufai kumkashifu maana the same katika mwili.
Ehe.
Unaweza kuwa umesaliwa kama dada yetu amesema wamesaliwa watu wengi, lakini yeye aamini katika Uislamu, haina maana kwamba wao si ndugu zake ama yeye ama wale hawezi muita ndugu kwa sababu yeye si Muislamu.
Ehe.
So the same case, kwa sababu huwezi watenga useme si ndugu, the same case na sisi ambao wako ndani ya Kristo, licha kuwa wanasali katika dini na sisi na wale wengine wako dini, wote tuko mandugu inapokuja, lakini wamechagua kukaa katika shule tofauti.
Wamechagua shule kimakosa. Wamechagua shule mbaya. Hawajachagua shule ambayo itawafundisha kuhusu Kristo, shule ya neema. Au kachagua kujifunza shetani. Wanajifunza dhambi, wanajifunza kuua.
Nyota,
Bwana.
baba,
Mpaka siku hizi wanatumia maji.
Njia 10 za kuhesabiwa haki. Njia 10 za kuhesabiwa haki.
Haki chameni. Maajabu haya. Waefeso 2:19 mpaka 10 mpaka 22. Ephesians chapter 2 verse 19 to 22.
Ephesians 2:19-22. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala
Oh. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Bwana, hii maneno ni matamu sana. Hebu ngoja kwanza, anza vizuri.
Anasema basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji,
Haya maneno ya nukuu vizuri tutayaleta wasi,
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Mwamini ni mtu wa nyumbani ya nani?
Ya Mungu.
Mwake Mungu.
So mimi nashangaa vile mtu anaanza kukuambia kwamba ati laana za ukoo zinakufuata. Are you serious? Alafu unaitikia.
Ni shule mbaya
Hiyo ni shule mbaya aliyojifunza. Wewe ni mtu wa jamii ya nani?
ya Mungu.
Nyumbani mwa Bwana. Hebu ngoja. Umefika nyumbani mwa Bwana ama unangojea kufika?
Nimeshafika.
Sasa hakuna swala ati ukikufa ndio utaenda. Tayari uko ndani. Haleluya.
Oh yes.
Kuna mtu alikuwa anasema ndani ndani ndani. Haleluya.
Amen.
Ilikuwa wakati wa siasa gani?
Ni wakati walikuwa wanasema wao wako Jubilee 2017, KANU ikisema iko ndani ndani ya Jubilee.
Ai, ni ile ya kitambo. Ndani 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 ndani. Tuko ndani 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 katika nyumba ya nani?
Ndani kabisa ya Mungu.
Ndani. Wacha, kuna mtu alikuwa anasema, lakini by the way tulifundishwa vibaya huko nyuma. Ati mtu anasema, yani anajaribu na kung'ang'ana kwamba akifa, yani hata kama wanafunga mlango wa mbinguni wafunge tu, yani umeshaiona wale wanakimbia mbio.
Yeah.
Wakati wanakimbia mbio jo wanaangalia miguu. So mguu wa kwanza kukanyaka line unahesabiwa umeshinda. Yeah. Wanaangalia miguu. So mguu wa kwanza pa. So mtu alikuwa anatuambia bora tu, yani ukanyaka tu ndani tu wakifunga umefungia ndani. Sisi wala hilo tumeingia. Haleluya. Na hatujaingia mbinguni kwa kung'ang'ana. Hatujaingia kwa marathon.
Kwa marathon.
Tumesaliwa humo. Haleluya. Mimi nashangaa. Wewe unaniambia unaenda Kenya. Uko wapi?
Kenya.
Umesaliwa wapi?
Kenya.
Sasa uendi Kenya.
Kenya.
Hauna marathon, hauna mbio za kwenda Kenya. Nimesaliwa Kenya. Haleluya. Manake sina safari ya kwenda mbinguni, nimesaliwa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Nimekaa pamoja na Baba.
Oh yes.
Nimekaa pamoja naye. Anapofurahi tunafurahi pamoja. Anayecheka, oh my God, Baba akishangilia katika roho, nami nashangilia katika roho. Haleluya.
Amen.
Woo. Hey.
Very see.
Huyu Mungu ni mtamu sana bwana. Yaani Yesu ni kiboko yao. Huyu Yesu naye bwana, nakwambia. Ukimwonja ni zaidi ya ile mnaitanga nini?
Lollipop.
Lollipop. Yesu ni zaidi ya lollipop. Haleluya. Ujiona ukimwelezea mtoto kwamba Yesu ni mtamu kuliko lollipop, mtoto atakwambia pana, lollipop ni tamu kwa sababu ni mtoto. Lakini wewe huitwi mtoto, umekuwa mtu mzima, umetambua kwamba Yesu ni zaidi ya lollipop, Yesu ni zaidi ya asali. Haleluya. Yesu ni zaidi ya serikali za dunia, Yesu ni zaidi ya wabunge, Yesu ni zaidi ya marais, Yesu ni zaidi ya kila kitu.
Haleluya. Ameleta amani kwenye mioyo yetu, ameleta furaha, ameleta uvumilivu, ameleta haki yake. Haleluya.
Amen.
Lazima tujivunie. Jivunie huyu Yesu. Ukitembea unataka mwana wa Mungu anatembea. Mwana acha kutembea mnyonge mnyonge. Wakati unatembea kama mwana wa Mungu. Wewe hebu ona mtoto wa rais vile anavyotembea. Anatembea, wow, anajiona. Wakati mwingine angalianga kama wale Wajaluo wanajipenda sana.
Tena sana.
Hata kama umesema Western wazuri pia wanatambua mahali pao, lakini Wajaluo nao wanajipenda. Wanajipenda. Wakati mwingine wako right. Si wako sawa. Unahitaji kujipenda. Haleluya. Jivalue. Jione bora. Haleluya.
Amen.
Unajua wakati mwingine unaona kama hali unaanza kuhuzunika, unaanza kujitazama, sasa nina mapungufu, ona vile ninakaa. Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa mfalme. Haleluya.
Amen.
Kama vile mfalme anavyotembea, wewe unatembea kama baba yako. Haleluya. Wewe unajua mfalme anatembea ngaje?
Akijisikia,
Wewe.
tembea akijisikia.
Wakati mwingine Apostle Ng'ang'a huwa anajaribu. Unaona anashika tu miwani tu yake anafanya hivi. Anashika koti lake anatengeneza vizuri. Haleluya. Wewe kama unaona mbaya, wewe ona tu mbaya, lakini hako right. Haleluya.
Anaijua.
Anajitambua. Licha kuwa anahukumiwa kwa mambo mengi, lakini anajitambua amehesabiwa haki bure ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Ndio sababu leo amesimama. Kama ingekuwa hivyo, angekuwa amesimama leo. Haleluya.
Amen.
So Kristo alifanya kila kitu kwa ajili yetu. Haleluya. Alipokufa kwa ajili yetu, alipofufuka kwa ajili yetu, alipoketishwa kwa ajili yetu. Haleluya. Kristo alifanya kila kitu kwa ajili yetu. Wewe hakuna mchango wako. Wewe ulikuwa ni kazi yako ni kunufaika. Unufaike tu, unufaike. Yaani mtu kaanzisha kitu cha kwake, halafu anakuambia wewe ukwe mnufaikaji tu, usilete mchango wowote ndani yake. Haleluya. Unajua nashangaa vile watu wanaanza kuingisha mchango kwa mambo ambayo Mungu ameanza mwenyewe. Wokovu ni kazi ya Mungu, si kazi ya mikono ya mwanadamu. Mwanadamu alikuwa ameshindwa, mwanadamu alikuwa amekufa, anaitwa mfu. Haleluya. Lakini Kristo alipokuja, yeye alileta uhai katikati yetu. Haleluya.
Amen.
Alileta uhai ndani ya mioyo yetu. Waefeso, Ephesians chapter 2, 19 to 22. Tumesoma. Tumeshasoma.
Eh.
Kuna neno wakeni. Haleluya. Amezungumzia wakeni na wapitaji.
Haya.
19.
Anasema
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji.
Yeah.
Anasema bali ninyi ni wenyeji.
So wakeni anaposema nyinyi si wakeni wala wapitaji, si ndivyo? Anasema hebu nitafute hapo. Anasema hivi. Oh. Aha. Basi tangu sasa ninyi si wakeni wala wapitaji. Wakeni ni watu ambao sio wa hapo. Wakeni ni watu ambao si wa mahali fulani, eh? Eh? Ya, si mtu akiwa mkeni anamaanisha kwamba yeye si wa hapo. Wewe tuko pamoja. Tuko pamoja. Mkeni ni mtu wa mahali pale? Hapana. Ni mtu ambaye amekuja. Haleluya. Sasa sikia mambo haya. Wapitaji ni maneno yale yale. Haleluya. Yaani neno wakeni, neno wapitaji ni neno moja tu, ni maneno yale yale. Si maneno ambayo yanaleta tofauti. Sisi wakeni, yani kama mkeni amekuja ataondoka. Mpitaji ni mtu ambaye anapita. Haleluya. Ameingia tu mahali lakini mimi napita tu. Nilikuwa napita tu. Nilikuwa nawasalimia napita tu. So ni neno tu moja. Ni neno tu moja. So anazungumzia kwamba anasema hivi, bali ninyi ni wenyeji. Nyinyi ni wenyeji. So wenyeji ni kukaa pamoja katika eneo na wengine. Wenyeji ni kukaa pamoja katika eneo na wengine. Wenyeji ni kukaa pamoja katika eneo na wengine. So mtu kama dada yetu atatujoin, atafika mahali sasa nitumie Sister Caro. Sister Caro ni mwenyeji sasa. Yeah. Sasa wewe unaweza semaje? Wewe si mkeni wala mpitaji. Haleluya.
Sasa unasema mimi ni mwenyeji pamoja na Bwana wa Mungu. Haleluya. So wenyeji ni mtu ambaye wenyeji ni kukaa pamoja katika eneo na wengine. So kuna nyumba. Kuna neno nyumba?
Nyumba ya Bwana.
Anasemaje? Iko wapi hiyo hata mimi sijui.
Anasema hivi: basi sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
The house.
So nyumba, anapozungumzia nyumba, anazungumzia familia. Anazungumzia waamini kama nyumba ya Mungu. Ni familia moja. Waamini sisi ni familia moja. Anapozungumzia nyumba, anazungumzia a family. Waamini kama nyumba ya Mungu. So anazungumzia waamini kama nini? Nyumba ya Mungu. Anazungumzia waamini kama nyumba ya Mungu. Waamini kama nyumba ya Mungu. Anazungumzia waamini kama sehemu ya nyumba ya Mungu au jamii ya Mungu. Anazungumzia waamini kama sehemu ya nyumba ya Mungu au jamii ya Mungu. Maanake sio wapitaji tena. So hili swala si alikuwa linazungumzia mambo ya kupita duniani. Maana tulikuwa tunaambiwa huku duniani tunapita tu. Tunapita tu. Hapa azungumzii mambo ya kidunia hapa. Anazungumzia mambo ya nyumbani mwa Bwana. Haleluya. So sisi katika nyumba ya Mungu tumesaliwa, sisi si wapitaji. Haleluya. Sisi si wageni, sisi ni wenyeji. Haleluya. So sisi ni watu wa jamii ya Mungu. Haleluya. Nasema anazungumzia waamini kama sehemu ya nyumba ya Mungu au jamii ya Mungu. Manake sisi sio wapitaji. Ndio tunasema mtu akiokoka lazima afanye nini? Atafute kanisa ajoin. Haleluya. Ili ajifunze mambo ya Mungu. So ni nini kanisa la mahali? Ama ni nini kanisa la mahali? Ni nini kanisa la mahali? Ama kanisa la mahali, kanisa la mahali manake nini? Kanisa la mahali manake nini? Jua, kumbuka kwamba tunazungumzia utoaji, mwamini na utoaji, kipengele cha kanisa la mahali. So nini